Nataka nisikie furaha uwanja mzima, au sio? Au sio wanetu? Sema laki nane yetu tunaitaka machizi boto. Au mnasemaje jamani? 800,000 yetu tutarudishiwa, au mnasemaje? Hebu weka msande tuone shoni.
Yes, bwana, backstage anaitwa Dulla Makabila, King of Singeli, mnyama mkali.
Nauliza niendelee niache.
Au sio bwana? Mwenyewe anajiita toto la mama.
Ebeti.
Mzee wangu vipi?
Shwari kabisa.
Toto la mama.
Nauliza niendelee niache.
Wewe ni mtu wa kupiga vimeo vikubwa tu, vikubwa. Madude makubwa.
Ebeti.
Mashughuli ya mama, waziri mkuu, makamu, sijui madude kama haya.
Hapo nauliza niendelee niache.
Bwana hongera kwanza. Kwa hilo hongera.
Asante sana.
Wenzako wengi wanakuwaga hawapati hizi nafasi.
Ebeti.
Watu wengi wanajiuliza kwenye Singeli kwa nini hizi nafasi zinaenda kwa Dulla Makabila tu. Wengine wanakosea nini?
Nafikiri ni namna ya kuweza kujibalance. Unajua kuna uimbaji nikiwa klabu, mimi na uimbaji kukiwa kuna Mheshimiwa Rais,
Wewe uko tayari kwa ajili ya supu sio? Let's go.
na uimbaji kukiwa kuna niko labda tuseme niko na wanafunzi, kwa hiyo kuweza kujicontrol hivyo kwamba bwana, hii ni show ya serikali, inabidi niimbe hivi kwa niwafurahishe bwana, hawa masela inabidi tuimbe hivi, bwana hawa watoto wa kike hao inabidi tuimbe nao hivi, yani
Tropical. Bwana namsema kuna uchawi hapa. Hapa hakuna uchawi, sio?
Unajua kwamba show inamtaka nani wewe?
ya kwa ni mimi wanajua kujicontrol.
Wewe. Chapa ngoma turuke na wanangu wazee.
Sawa sawa. Mara nyingi ukishapokeaga mpunga, ukishakwaga na mawe, unakuwa na tabia ya kuposti, unaonyesha, unafanya hivi, watu wengi wanachukulia mchizi anatumia kama show off kwamba kuvuta watoto wa kike au kwa mtu ambaye labda amempoteza arudi kuonyesha kama ana hela. Realize pesa ipo au tuache tuendelee kusema hivi.
Nyama sauti wanangu.
Hiyo kama toa kwanza, kwa sababu show unazofanya zinaonekana sawa, hela na hela ninazoonyesha ukitazama na maisha yangu kwa zinafanana nazo, unaelewa. Kwa hiyo kama toa kwa hata hivyo sasa hivi sio kama nafanya sana, mwana mara ya kwanza ndio ilikuwa hivyo sana, umeona. Kwa hiyo itafika kipindi tunakuwa, kwa ukikua kuna vitu unapunguza taratibu taratibu.
Let's go. Wesi.
Kwa kumbe inawezekana zile tetesi za kwamba kuna mjengo unaodondosha ni kweli maana yake.
Hii sijui hiyo.
Nilikuwa na wanangu kila kilo.
Na tetesi zipo kwamba wana akija kulipua, siku akilipua, kalipua kweli.
Utaona wanangu kila papio.
Ni tetesi lakini labda uweze uconfirm wewe mwenyewe kwamba kweli mjengo uko njiani na muda wote utaupost.
Eti nilikuwa na wanangu kila po. Nilikuwa na wanangu kila wawili.
Unajua tunapofanya kazi mashabiki zetu wanapenda kuona tunafanya maendeleo, sawa.
Sina salio. Bebe nimewaka na shepu.
Siwezi kuzungumza chochote kuhusu hilo, lakini tuseme changu
Sina kibuda. Bebe nimewaka na shepu. Sina salio.
Sema inshallah.
Bebe nimewaka na shepu.
lolote inaweza kutokea kuanzia sasa hivi.
Sina kibuda.
Sawa sawa. Anyways,
Bebe nimewaka na shepu.
mara nyingi umekuwa ukimtaja Mzungu, Zai Mzungu. Hii watu wengi wanachukulia kama umeshindwa kumove on hivi, yani kwamba Dulla ameshindwa kumove on. Au wewe kwako unachukulia kama sehemu ya kutengeneza maisha kupitia issue ambayo iliendelea hapa katikati?
Wala huyo mtu sijamtaja, unamtaja huyo mwingine mzungu na deal naye yule nilioimba kwenye wimbo. Na ni wimbo wangu ni wimbo mzungu.
Yupi?
Na ndio mzungu ambaye wanamtaja. Huyo mwingine anamtaja mimi wala sijamuongelea.
Sio mzungu ambaye watu wengi tunamaanisha.
Wala kwani mimi nataja mzungu, mimi namaanisha mzungu kweli. Hata unamtaja wewe ni mzungu.
Ni mzungu.
Ni mzungu kweli? Serious.
Mzungu ambaye umemzungumzia kwenye ngoma ni mzungu.
Ni mzungu kweli? Je, huyo ambaye unamzania ni mzungu?
Ya Dulla bana. Sawa. Rushaynah. Baada ya kumpandisha Rushaynah kwenye ile show juzi kati kule, watu wengi wamekuwa sasa hivi wajiuliza mwamba kaenda kusawazisha au tu ni kiki ambayo ameitengeneza kupitia Rushaynah. By the way, umekuwa ukimtaja mara nyingi, hata leo nimekusikia umemtaja Rushaynah zaidi ya mara mbili mara tatu. Ni kweli kuna kitu kinaendelea kati yako kama watu wanavyozungumza?
Ni wimbo ule. Ule ni wimbo najua.
Kumtaja Rushaynah.
Wimbo wangu unaitwa Peleka Gari Kituoni, nimeimba na Dogo Mwero Studio Love. Ndio nimefanya naye. Yaani yeye ameimba kama trafiki ambaye kashuhudia ajali. Sawa, akampigia mwenye muhusika kumwambia kama wadogo zako wamepata ajali na nini. Kwa zile maiti na wale watu wenye majeraha wakaletwa hospitali. Mimi nilikuwa ni kama dokta. Namwambia kwamba bana, ajali hii ilikuwa 1 2 3. Kwa kuna sehemu na wasema tatizo kwenye gari walizidisha ujana, pombe sigara bangi zilijaa kila kona, dereva yuko tungi hata kona hajaiona, dereva na pombe vimepishana kama Manara na Rushaynah. Ni wimbo ule, yani na inajulikana, hata wao wahusika wenyewe wanajua wimbo.
Hiyo tunafahamu. Situation na maneno yameanza baada ya kumpandisha Rushaynah kwenye stage.
Tena umempandisha kipindi ambacho kuna vitu vingi vinaendelea. Watu wanajiuliza kuna jambo lipo kati yako na Rushaynah, na kama alipo inatokea, unajua ni dada zetu, inatokea siku anakwambia bwana Dulla, mimi naye tumefanya sijui nini, umeimba wimbo kuhusu mimi nini na nini, lakini mimi nakuelewa wewe. Sasa Dulla, wewe Dulla, sasa utapanchi au utasema tupite nayo? Aje Rushaynah mwenyewe.
No comment.
Huwezi kuwa unakosa comment bwana. Wewe mwanaume unakosaje comment kwa jambo kama hili?
Hapo kuna ujue shida inakujaje? Wewe kuna majibu unatarajia hapo kutani nayo. Mimi sina comment juu ya hilo. Mimi sina comment juu ya hilo.
Dulla, hongera kwa show nzuri. Nimeona unapiga michano ya Young Lunya kwenye beat ya Singeli, na ulishawahi kusema kwamba unamkubali sana Young Lunya kwenye wasanii wa hip hop. Labda kuna jambo lolote sasa hivi tutegemee kati yako na Young Lunya katika upande wa Singeli umkute Young Lunya?
Kwanza Lunya kiukweli ananikimbia kimbia. Na ananidisappoint kwa sababu Lunya mimi nampenda kuliko wasanii wote. Yaani sio Tanzania. Changanya wote Tanzania, Nigeria, Marekani, wapi kote. Yaani kwa unapozungumzia msanii wa kuimba, Lunya ndo msanii pekee ninayemkubali. Na anajua na huwa nimeshaongea zaidi ya mara moja nafikiri. Hii ni interview kama ya 5 au 6 naongea. Na mchekiji mara nyingi kwenye kazi anaingia huko ndio huko. Kwa hiyo sijisikii vyema, umeona, lakini ni hivyo namkubali, ndio maana nikipanda jukwaani naimba verse zake. Nazijua zote, yani nyimbo za Lunya mimi zote nazijua. Na sio kitu rahisi kwa msanii wa Singeli kukalili michano kama hii. Kwa hiyo namkubali kweli, ni mwana ambaye yuko very humble na yeye uzuri anajua kama namkubali. Ila kwenye kufanya wimbo ndio naona tunakuelekea sasa. Tunataka kupelekana na tunataka washakuona mtu analikodi na defender. Ushakuona? Yaani mtu kwenye defender anapeleka studio, ushakuona? Ndio tunakuelekea.
Kwa hiyo wewe ukiangalia sababu kubwa ambayo inamfanya Lunya labda anakuwa anakuzungusha ama anakukimbia kwenye collab hii ni nini?
Sio kama labda hataki. Lunya na mambo mengi. Lunya unajua anajiona kama vile bongo bahati mbaya. Yaani kitu fulani yani ma apartment ni mtu amkuta klabu hii. Kitu fulani la warembo. Yaani Lunya yani kwa mimi simlaumu. Na wala sija mind kwamba nime mind no, ila tu najua na mambo mengi. Itafika time mimi sana nasema okay, acha tutumie nguvu. Mimi nitapiga simu pale kwa mkuu wa kituo, nampigia Lunya kwenye defender, bwana nimefanya nini? Hujafanya kitu. Akipiga kituoni anamkuta Gudimasa kashapanga vifaa pale, anatia vest, anarudisha nyumbani. Ndio taratibu ulioandaa.
Kwa hiyo Dulla apate Young Lunya apate salamu hizo, lakini pia kitu kingine, Dulla Makabila nafanya vizuri sana Singeli, lakini pia tumeona kuna movement ambazo zimeanza kwa ajili ya kuipeleka Singeli International. Tutegemee kwanza kumuona Dulla Makabila akifanya collab za Singeli na wasanii wengine wa nje, kuchanganya mziki wa Singeli na mziki wa namna nyingine, labda Kenya, Nigeria na wapi.
Of course tunafanya hizo jitihada, tunapambania sana. Yaani Mungu wangu shahidi. Mimi ni dream yangu kubwa, napambana sana. Kwa hiyo tupo bado kwenye hizo harakati. Mungu akibless itakuwa, kwa sababu hamna mtu ambaye anaishi tu bila future. Unaelewa?
Kuna siku nilishawahi kusema kwamba mziki wa Singeli ndio mziki wetu ambao unatakiwa uwe nembo yetu. Unadhani nini kinakwamisha sana huu mziki kupata umaarufu mkubwa zaidi international kama ambavyo tunataka?
Kwa muziki international umeenda. Sawa. Ila walioenda international sawa, ni wale ambao maybe kibongo bongo wengine hawajui. Ila wapo wasanii wa Singeli wanafanya show nje, sio mmoja sio wawili.
Ila piano ni kama imekuja kupoteza Singeli.
Wewe
Kweli nakwambia. Yaani tangu piano imekuja kuwa noma, Singeli ni kama vile yani,
mimi nitakupiga kwa mimi nataka kutetea. Nakwambia ukweli.
nielezee vizuri nikuelewe.
Niko serious bro. Yaani piano
Inawezekana mimi kwa uelewa wangu piano mimi nimeona sasa hivi kama vile imepoteza sana Singeli.
kwa Singeli hamna shida. Leta wasanii wa piano watano. Watano hapana, lete 10. Wa Singeli huyo. Au sio mimi wala sio yoyote mwenye jina. Yaani sio mimi, sio Shulumamba, sio Mejakunta, sio mtu wa Bwax, sio yoyote.
Underground tutafuta.
Lete msanii underground wa Singeli amekatoka tu mtaani. Ana wimbo hata huo alorekodi. Leta wa piano 10. Waike jukwani.
Bwana, kwa point ambayo naichukua hapo ni kwamba
Bro, Singeli nisikilize bro. Siongei kwa nemba Singeli. Au piano wenyewe wanajua kabisa si watu aina gani. Bro, Singeli kitu kingine. Yaani Singeli kufananisha na kitu chochote. Sitaki kukashifu muziki ya wenzangu, lakini Singeli ni kitu kingine kabisa. Naomba niishie hapo.
Oya, Makabila, unajua.